Wakati mzozo wa kivita baina ya Israeli na Palestina ukiwa unazidi kushika kasi, kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ni kwamba idadi ya vifo imezidi kuongezeka. Kwa mujibu wa ripoti ya ubalozi wa Israeli nchini Marekani, imebainisha kuwa idadi ya Waisraeli waliokufa tangu kuzuka kwa mzozo kati yake na Hamas mwishoni mwa wiki iliyopita imepindukia zaidi ya watu 1000 kufariki dunia, huku jeshi la Israeli likisema raia na wanajeshi 900 wamekufa. Wakati idadi hiyo ya vifo ikitajwa kuongezeka, chama cha waziri mkuu Benjamin Netanyahu nacho kimesema wakuu wa vyama tawala vya upinzani nchini humo wamekubaliana kuunda serikali ya dharura na upinzani ili kwa pamoja kukabiliana na hali ya dharura inayokabili taifa hilo kwa sasa. Kulingana na taarifa ya ubalozi wa Israeli nchini Marekani iliyochapishwa katika ukurasa wa mtandao wa X, watu 1008 wameuawa. Chapisho hilo limeonyesha idadi hiyo pamoja na watu wengine 3418 waliojeruhiwa. Muda mfupi baada ya chapisho hilo kusambazwa, kwa upande wake jeshi la Israeli nalo likabainisha kwamba ripoti yake imebaini watu 900 raia na wanajeshi waliuawa tangu shambulizi la kwanza mwishoni mwa wiki iliyopita. Mapema jeshi la anga la nchini humo likabainisha kwamba limewarejesha nyumbani mamia ya wanajeshi waliokuwa nje ya nchi ili kuongeza nguvu kwenye operesheni za kijeshi dhidi ya Hamas. Tukisalia nchini humo, taarifa kutoka Tel Aviv zimesema wakuu wa vyama tawala wamekubaliana kuunda serikali ya dharura na upinzani, hii ikiwa ni kulingana na msemaji wa chama cha Likud cha waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Netanyahu ameruhusiwa kuchukua hatua stahiki kufuatia maamuzi hayo ya pamoja yaliyofikiwa baada ya kikao cha vyama hivyo. Itakumbukwa kwamba siku ya Jumamosi Netanyahu aliwaomba wakuu wa vyama viwili vya upinzani vilivyopo bungeni, Yair Lapid na Benny Gantz, kuungana ili kuunda serikali ya dharura na kuanzisha mazungumzo ya ndani, ambapo matokeo yake yakatangazwa, huku Lapid tayari ikiashiria kukubaliana na hatua hiyo ili kukabiliana na hali tete inayolikabili taifa hilo. Na huko Moscow, Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema kuwa mzozo unaoshuhudiwa sasa kati ya Israel na Hamas ni ishara tosha ya kushindwa kwa sera za Marekani kuelekea Mashariki ya Kati. Putin ametoa matamshi hayo alipokutana na Waziri Mkuu wa Iraq Mohammed Shia al-Sudani. Hizi ni habari za kimataifa kupitia Ayo TV na millardayo.com. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.